Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Umemweka nabii mkuu mkali wenu? Bwana. Njoo kwanza mkali wenu. Mkali njoo bwana mkali.
Hapa ndipo nyumbani kwa mkali wenu, watoto wa Mtwara kama unavyoona.
Watoto wa Mtwara.
Hawa watu walivyokuja ngurumo ya upako kwa nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie. Hebu angalia nyumba hii ni ya mkali wenu. Kwanza kama mazingira ya nyumba.
Angalia mazingira, hebu onyesha huko.
Alivyotoka tu Arusha. Huu ndio mjengo mpya.
Mjengo wa mkali wenu.
Huu ndio mjengo alivyotoka tu Arusha. Lakini kabla pale hakuwa hapa.
Kabisa.
Alikuwa uchochoroni.
We.
Huyu alivyotoka Arusha kwa nabii mkuu, leo hapa ndipo kwa mkali wenu. Na hii ndio gari yake, Familia yake iko hapa.
Ndio ndinga yake.
Unajua kuna mambo ukia. Hebu sikiliza. Ndio maana ukiingia hapa lazima uguse picha ya nabii mkuu ili upokee upako. Na hapa mchawi haingii, mganga haingii, wala mshirikina haingii. Na kwa sababu hiyo sasa ninataka tufanye kikao na mkali wenu, tuwahimize wasanii wote. Na namtafuta mtu mmoja Mandonga. Kuna mtu anaitwa nani? Mandonga. Huyu ni bondia. Anaitwa nani? Mandonga. Mimi ni mtu wa mapambano. Sawa?
Wewe ni mtu wa mapambano.
Vizuri kabisa.
Huyu hatari, ana black belt. Black belt.
Mela vizuri. Melawa. Lakini sasa ninamtaka Mandonga, nilimwambia tarehe 24 mwezi huu wa 9 anapambana Mtwara. Asiende Mtwara bila kwenda kwa nani? Kwa Nabii Mkuu GeorDavie.
Arusha.
Ataenda kupigwa. Lakini lazima ati aende kwa Nabii Mkuu. Akatamkiwe tamko. Tamko akabarikiwe. Atasonga wapi? Atasonga mbele. Ndugu zangu, niombe sana. Fanyeni lolote tumpate Mandonga aende kwa Nabii Mkuu Mheshimiwa GeorDavie ili akafanya akabarikiwe. Asiende Mtwara. Mtwara naijua. Utashangaa kwa ulingoni, kumbe unapigana kuku. Yaani ukichoka we ndio mtu anaonekana. Hiyo ndio Mtwara. Sasa akienda kule akiwa ametoka kwa Nabii Mkuu Mheshimiwa GeorDavie, hakika Mandonga atafanya vizuri. Na mimi ndo mtu wa kwanza kumshauri Mandonga na kumtia moyo. Alipoenda Clouds kuonana na Mwijaku, nikamwambia blaza, usiogope maneno ya watu, wewe bado unaweza. Unaweza kabisa. Sasa uwezo wake ili uboreshwe, aende wapi? Kwa Nabii Mkuu Mheshimiwa GeorDavie.
Akawekewe mkono.
Awekewe mkono. Anapokwenda kule Mtwara, apambane na mtu na sio vinini, sio vinyago. Apambane na mtu na sio vinini, na sio vimbwengo. Apambane na mtu na ashinde.
Watoto wa Mtwara.
Tuna fujo.
Mkali wenu.
Inakaje?
Naona kabisa nywe, nimefika bwana nyumbani kwenu hapa kwenye mjengo wako mkubwa sana hapa. Naona nyuma yako kuna bango kubwa lenye picha ya mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie ambaye anafanya huduma yake pale mkoani Arusha. Hongera sana kwanza kwa hilo.
Ni bwana asante. Na huyu bwana kitu ambacho hatujui, watu wengi hawajui. Huyu bwana Mashimo huyu ndo kani inspire Mashimo, huyo ananipa elimu kubwa sana. Mimi nimeweka hivi na baada ya kuona huyu nikishaenda kwake chumbani kwake bwana Mashimo ana picha za nabii mkuu nyingi kabisa mlangoni. Nikisha kumuuliza, kwa nini umefanya hivi? Ambia baba, mimi chumbani kwangu afiki mtu yoyote wa ajabu. Huyu hapa picha za nabii mkuu zimejaa chumbani kwake. Nikasema basi mimi nitafanya kitu kwa namba hiyo. Basi nimerudi baada ya kurudi kule na kweli nimebandika hapa na huyu Mashimo ananiambia bwana, ile bango nimeliona nafanya press conference, hakikisha unaweka mlangoni mchawi aingie.
We.
Na leo kaja hapa kunihakikisha bwana kweli umeweka. Na
Ni hapo mimi kuangalia.
Mtu mbaya yote ingie.
Kwa hiyo hapa mchawi hagusi.
Yaani sio mchawi tu. Yaani hata kama wewe ambaye una kusudio baya huwezi kuingia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bwana, kwa mimi niseme bwana, mimi nakuheshimu. Huyu bwana ana kitu. Huyu ndo kaniinspire bwana, na kweli kana bwana mkali na natoka mbali na nakuja kuhakikisha kweli umeweka mlangoni. Na kweli hapa ndugu yangu.
Mimi nakuja kudhibitisha.
Sababu amefanya ile juzi mkutano wa habari kwa siku ya Jumamosi saa 7. Sasa hiyo bango usiitoe, iweke kwenye mlango wako. Umeelewa? Bahati nzuri akaniambia sio moja tu, nao mawili. Kwa moja liko chumbani kwake. Nimepata nzuri. Nataka niambie Watanzania kwamba na mkali wenu wiki hii tunaanza mkutano wa nje kwa nje mtaani, ili watu tu waguse picha ya nabii wapokee uponyaji. Wiki hii tutaanza kesho, kesho Jumatano, kesho jioni tutaanza mkutano wa Injili kuhubiri mtaa kwa mtaa. Watu wajitokeze waguse picha ya nabii mkuu ili wapokee uponyaji. Mimi sitaomba. Wakigusa tu watafunguliwa, wakigusa tu watainuliwa, wakigusa tu watapona.
Tena anze na andisha. Wewe bila wewe anza hapa.
Gusa picha nabii.
Gusa picha.
Gusa picha nabii.
Unakataa.
Yes.
Umegusa.
Ubarikiwe sana.
Au una uchawi mbona huwa na vitu vyake. Uchawi mwenyewe shafunguka.
Umesema niguse picha ya nabii. Nabii GeorDavie. Jamani nagusa picha hapa, picha ya mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie.
Mwanzo kwa na kitu, mwanzo kwa na kitu.
Nagusa. Bwana nimegusa.
Kitu.
Prophet.
Huyu hapa
Sio huyu.
Umefunguka.
Ndio
Ndio huyo.
Ndio huyo huyo, ndio huyo huyo.
Aha. Kwa hiyo hapa nimeingia sasa kwenye
Funguka.
Unaweza kana mama siala, lakini kuna vitu ambavyo
yeah.
we.
kabisa.
Yeah.
Sasa mkali wenu bwana ulipewa milioni 3 na nabii mkuu GeorDavie. Tuambie bwana, hivi ilikuwa kuwaje mzee mpaka nabii mkuu mtumishi mwenye hekima zake mkali wenu anakuita mbele ya madhabahu kubwa kabisa Arusha pale. Mbele ya umati wa watu, mkali wenu unapewa bunda 3 mzee wangu, milioni 3.
Watu wengi wenye fikra potofu wanaangalia tu milioni 3 bila kujua kwamba lile litamkiwa baraka ni kubwa sana kuliko hata milioni 3.
Yes.
Yaani watu wengi mnaangalia tu milioni 3. Wakati milioni 3 kwa GeorDavie kumpa milioni 3 ni kama Mashimo bana nipe mimi jelo, ni kitu kidogo sana. Lakini kile kilichokifuata kutamkiwa baraka na neema ni kitu kikubwa sana kuliko hata milioni 3. Sasa milioni 3 mimi napataga mbona kawaida tu milioni 3, lakini baraka nabii mkuu akutamkia akushike kichwa ni jambo kubwa sana kuliko hata angelipa milioni 30 pale mbele ya madhabahu.
Yes.
Umeona bwana? Mashimo anakaa Dar es Salaam lakini mara nyingi aenda Arusha. Sio kama huko hamna manabii wengine waona makanisa, kwa sababu kaona tofauti kati ya manabii na nabii mkuu, anaenda mara kwa mara Arusha. Kwa hiyo milioni 3 mbona mimi nataka mimi balozi makampuni kibao, milioni 3 milioni 4 milioni 5 ni kitu cha kawaida, lakini kutamkiwa baraka bro ni kitu kikubwa sana kuliko hata milioni 3 ambazo watu wengi wanajaji. Sijali kwa sababu watu wengi ndio katika maisha yetu ya kimaskini hivi, lakini kutamkiwa neema, kutamkiwa neno la baraka na mafanikio na nabii mkuu, sio nabii tu, nabii mkuu ni kitu kikubwa sana kuliko hata angenipa milioni 10. Uongo wana Mashimo.
Ni kweli.
Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanaangalia karibu milioni 3, na naweza mimi nimepata milioni 3 ndugu yangu. Bwana, nimepigiwa simu nimeombwa ile hela. Nikipiga mahesabu watu walioniomba zile hela, nikapiga mahesabu kwa daftari langu imefika milioni 5 na laki 7. Yaani nimeombwa hela nyingi kuliko hata nilizopewa.
Wewe mzee,
Watu wengine wameniblock, waambia wasema mkono nyima baridi na nikublock. Yaani ile hela mwanangu ni maribu rafiki mpaka kama ndugu yangu, ndugu yangu. Afu watu wanaangalia mkali mpewa milioni 3 mkali wenu bila kujua kama nikupo na ndugu yangu hapa, usafiri hivi na hoteli nimelalaje, nimerudi vipi?
Hiyo ndio usafiri hoteli. Hoteli ya nyota 5.
Yaani Mashimo, watu wengi wanaangalia mkali wenu tumekuona. Kwa hiyo
bunda zile
wakati mpaka nafika hapa da, ile milioni 3 yenyewe ishagawanyika, ishaondoka. Yaani sasa kwa namna hii peke yangu mkali ndio wewe ndio umepewa, sio ile dogo. Uza muone wakati.
waliona amechukua ile hela afu kampa kijana bwana, hebu shika hizi.
Ila ndio hivyo binadamu sasa tutafanyaje? Lakini mimi blessing, yani baraka zile nilizopata ni zenye thamani sana kuliko hata ile. Na mpaka sasa Mashimo hajawahi kuja nyumbani kwangu, lakini leo kaja.
Amekuja leo.
Ni baraka.
Na ni miaka mingi toka akiwa kule.
Miaka mingi.
Ametoka tu kule, ametoka tu kwa nabii mkuu. Hebu angalia nyumba hii kwanza. Angalia tu kama haya. Angalia tu.
Mjengo.
Angalia mjengo huo. Angalia mulika. Mulika.
Mjengo unaonekana.
Mulika. Kwa nabii mkuu hakuna baraka, hakuna nini. Wacheni ujinga. Hapa nimekanyaga kwa mkali njoo.
Mkali njoo, njoo mkali wenu.
Hii ndo gari ya mkali.
Tinga hii.
Lakini Mungu ameanza kwanza kumpa nini? Nyumba nzuri. Alivyotoka wapi? Alivyotoka ngurumo ya upako wa nabii mkuu. Amen. Nyumba ndio hiyo. Hiyo gari ni Alphard ya mchungaji Mashimo niliyopewa na nabii mkuu Mheshimiwa Daktari Joda hii.
Tinga hii.
Sasa muda maana hebu angalia.
Kitu piru baba. Baba, cheki kwanza ilivyopendeza. Yaani cheki ilivyopendeza. Kitu
Ngoja tufanye mambo waone.
Kitu piru baba.
Cheupe hicho.
Baba.
Mchima umepewa gari feki, hakuna kadi. Sikiliza, acheni mambo ya kijinga. Nabii mkuu babaishi. Hii hapa.
Na kadi mzee wangu.
Kadi hapa.
Kadi ya gari.
Jina hilo.
Kadi ya gari.
Soma gari hiyo.
Kitu piru baba, kitu piru.
Daudi Mashimo Nkuda.
So Nkuda Nkuba wana adabu. Hii hapa. Hii hapa kadi ya gari. Mnaongea nini?
Na kitu ambacho mi napenda kumsifu Mashimo, unajua kila mtu ana namna yake ya kupokea. Mtu ambaye anaweza kuridhika kidogo, hata Mwenyezi Mungu anamuongezea pakubwa. Kuna watu wengi wamepewa na nabii mkuu magari, kuna watu wamepewa hela, lakini kuwa fahari, yani mbele za watu, bwana mimi namshukuru Mungu nimepewa na nabii mkuu, inakuwa hawezi kufanya, lakini anafanya. No, so, yani prouded. Yaweza kuwa angepewa gari hata na waziri. Sidhani kama angekuwa prouded na, sidhani kama angekuwa prouded na hivi, lakini kwa sababu nabii mkuu kampa gari. Kwa hiyo mimi nashauri watu wengine wanapewa zawadi, wanapewa baraka, wajivunie. Sio
Pewa wengi magari, Mashimo.
Wamepewa wengi, lakini Mashimo ni mtu ambaye anajivunia na ni nzuri. Na ni nzuri kwa sababu hata mimi watu wengi wanaenda kwa wasanii wengi wanaenda kwa nabii mkuu, lakini mimi najivunia kwenda nabii mkuu bro, unaona kabisa mafanikio. Mpaka yule bango nimeweka mlangoni pale, sio masiala, bado jivunie. Ukipewa kitu kidogo shukuru. Mwanani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda mtu ambaye anashukuru kwa kidogo, Mwenyezi Mungu anamuongezea. So mimi pia najaribu sana kumpongeza Mashimo. Mashimo ni mtu ambaye tungeweza kuona huyu jamaa muone kama yuko sawa, lakini anakuwa proud na kitu. Bro, kupewa gari Alphard hivi sio kitu masiara. Kwa watu wengine wanapewa lakini hawako proud, wanakati kama kawaida tu. Ah, bro, kupewa gari sio kawaida. Hata kama angepewa paso bro, sio masiara, sio kawaida.
Umepewa hiyo.
Umepewa kwa kubwa tu tuweni sana watu wa kutoa shukrani, watoto wa kutoa shukrani ni kitu cha msingi sana.
Naona jamaa anapiga honi kule. Chombo kipya. Eh bwana, mkali wenu.
Tafulu anaikaga.
Mkali wenu bwana, kuna watu bado waga wanajiuliza sana. Nabii mkuu GeorDavie ana moyo wa aina gani? Kwa sababu manabii ni wengi, wachungaji ni wengi, watumishi ni wengi, lakini hatuoni kutoa kusaidia watu kama GeorDavie anavyofanya. Watumishi wengine hivi wanaweza kuniambia labda kuna kitu gani ambacho kinawakwamisha kuto kusaidia watu?
Ndo tofauti kati ya nabii mkuu na manabii wengine. Huo ndo tofauti. Nabii mkuu ni nabii ambaye anaongoza kwa kutoa sana kuliko kupokea.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.